Hello mama, iko this way, mwanao niko zangu mjini kati na wanga nizishike usiku mchana bila weekend, pia natamani nachofanya kwako kinge display. Don't give a damn about what they say. Kwa walimwengu kuna ushujaa tu, wasije kukuchanganya your mindset, maana kila picha wana caption. Nalani jiji linanipumbaza, nazidi kukombea mama, usife wala usije mix page.
Bahati mbaya zaidi hip hop generation inachelewa sana kuchange, kwa sababu mpaka leo bado hiyo tuko na Young Killer Msodoki.
Yeah.
Sasa sisi tunaokuja
Lakini Lunya sasa chip in, Lunya Rapture hapo aka chip in wakafanya vizuri. Hata Toxic pia akaja naye akatingisha kidogo.
Yeah, I respect that, lakini ile nguvu aliyokuwa nayo Young Killer is massive, hamna ambaye ameidefeat ile ilikuwa kubwa sana. Yani aliingia miguu yote ambayo sasa ile ndo mpaka leo inamfanya awepo, lakini kikubwa kilikuwa ni kipindi anakuja Young Killer walikuwepo na wengine kama tamaduni na vitu vingine, lakini sasa hivi anapokuja Lunya, ndio maana unaona Lunya anaenda. Lunya simwekee mfano sana, Lunya amekaza mpaka sasa hivi.
Sure.
Maybe Rapture.
Yeah.
Anaenda anapotea, anaenda hivyo. Yani hamna ile kwamba oa wanetu kuna udogo. Yani haipo tena siku hizi. Kwa hiyo na hiyo ni kwamba bado generation haijakubali, kwa sababu mabrother nao wanataka ya time bado. Kwa hiyo kusema watakupigia hiyo kelele sana, hiyo haipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri right time ambao nilivyoona wakina Lunya, wakina Toxic, wakina Rapture, wakina nani wanaanza ku rise.
Yeah.
Na mimi kule kule nikainuka na watoto wangu kule, mimi na wadogo zangu wengi sana, nikaanzisha Makambako Cyphers na vitu vingine vingi ambavyo kwa wote tulisogea, vilitusogeza, lakini kwa mmoja mmoja ndo tunahitaji pia tusapotiwe na watu wengine. Yeah.
Sema hapo kwenye hiyo Makambako Cypher hiyo kuna yule somebody nani Killer, Owen Flow Killer yule.
Ndio. Owen Flow Killer. Ndio.
Yule pia anatokea Makambako yule.
Ndio.
Members wengine wa hiyo Makambako Cypher ni kina nani? Ambao inawezekana ni wakali afu hatuwajui, leo tuwape maua yao.
Aha. Aha.
Sababu Owen ametoka kule amekuja huku Dar, amepambana, kapata ma interview mengi sana.
Ehe, sasa brother hao ndo mimi. Yaani kwa wale watu wote sasa.
Wewe ndio bosi wao.
Naweza nikasema hivyo, lakini mi we are brotherhood, kwa hiyo hatuna sijui boss au nani. Na mimi nafanya kwa sababu mimi naamini kwenye kwenda pamoja. Nadhani hata hilo swali la kwamba why unachelewa, nahisi ni hiyo, navutwa sana macho na au watu wengine ambao wanahisi mimi nimefika sehemu ili hali bado. Kwa mule exactly hakuna member wa Makambako Cypher. Lakini kuna mimi ambaye ndo kama muasisi na ambaye nitadecide upepo uende vipi. Sasa kwa Makambako tayari sisi tumeshaamsha na sasa hivi imeshafika mbali, ni kusini nzima wanaangalia Makambako Cypher wanafanya nini, wanaenda kwenye upepo gani, na wenyewe ndo wanafanya. Kwa hiyo ni kama sisi ndo tuna control the airwave kule. Kwa hiyo kilichotokea hata kwenye cypher ya 4 tumefanya ya kwanza, ya pili, ya tatu na 4. Ya 4 kuna madogo kama 12 ambayo hiyo kitu inatokea, maana mimi nikishamalizaga zile huwa narudi kwenye mitikasi huku town.
Yeah.
Nikirudi tena nakutana, oya blaza, msikize na huyu, msikize na huyu, ambapo mwanzoni walikuwa wanahisi labda wakirap kama mimi ndo watakuwa wakali, lakini sasa hivi inavyoenda ina evolve, na wale ambao wakija namsikia mbona huyu ana rap afu kama mimi afu kizembe unamkataa. Kwa hiyo wengi wamekuja wamejitafuta, wamekaa vizuri.
Yeah.
Nampongeza sana Owen Flow Killer kwa sababu kila nikirudi kule nakuta ame-evolve, amefanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anayefanya vitu vikubwa ukifika, hata kama ulikuwa hutaki kumwambia chochote, utajikuta umempa madini mengi. Ukiondoka unarudi yale madini kafanyia kazi, katafuta na watu, akikutana na basi anajiconnect naye. Unajua kwa mfano mimi nilivyo connectiwa na wewe, aliniconnect Mansuri nakumbuka.
Yeah.
Aliambia TGWAN naye nimemcheki basi hapa atakupigia, utaenda interview. For the first time nilikuja Mansuri ndo aliniconnect. Kwa hiyo nikawafundisha hata wale madogo, ukiachana na kurap huwa tunafundishana vitu kwamba mimi nitakupa connection, muendelezo wa mawasiliano wa wewe na huyo mtu utakuwaje.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndo wewe utaamua, ambaye Owen nahisi anaifanya vizuri sana kiasi cha kwamba yuko midomoni mwa watu, pia hata anapovifanya vikubwa, na sisi tunazidi kumshauri afanye vingine vingi. Kwa hiyo ni young superstar, yani fresh kabisa, dope kabisa. Niambia kuhusiana na members wengine.
Yeah.
Members wengine kuna Digo Digo Makalapa, Felix Dizolo, kuna Ventuari, kuna Friday, kuna jamaa anaitwa wenyewe wameunda kundi sasa hivi wanaitwa Gifted, ndani humo wanaitwa Nilan Fat na mwingine Tima Boy, kuna jamaa anaitwa Kadokaz, Ventuari anajitahidi anakuja vizuri sana. Then Kuna mimi, kuna Owen Flow Killer, producer Mkwizu, T3 Pro naye anatusaidia na wengine wengi wanakuja hapo nyuma. Sasa tukienda moja kwa moja tuna feel aje?
Yeah.
Si tuna feel proud kwa sababu sisi sasa hivi ndo tumekuwa kioo. Kwa wao ndo wanahisi watakuwa wana feel guilty kwa sababu kwamba sisi, kwa mfano sisi Makambako tungekuwa tupo ndani ya Iringa, watu wa Iringa wangesema oya noma,
Tunaona
Si ni noma.
oya sisi ni noma, lakini wanaogopa.
Useme.
Wanaogopa, wengine wana disi. Naona kuna some disses, kuna
Yeah.
Yeah.
wanatoa kule maskani ambao watu wenyewe ukiachana na tuna Makambako kuna watu wa Njombe wametudisi. Yani umeona, kwa sababu sisi tuna rap Makambako.
Sema kiuhalisia mzee,
Yeah.
Yeah.
yani huu mgawanyiko wa Makambako, Njombe, Iringa kuna kama vile kumekuwa ni laini nyeusi kwa rappers hata wasanii wa Iringa pia kutoka.
Yeah. Ndio.
Tangu Jizi Mabovu hatujaona tena
Ndio.
Yeah.
somebody amepambana kuja kwenye mainstream huko kuonyesha bwana mimi ni fulani natokea Iringa
Kwenye mainstream, yeah, sure. Ndio.
Sure.
town pale.
Ndio.
Hakuna yani. Yaani kama tokea Kandara basi Makambako, Njombe.
Na ingekuwa ipo Iringa ile, Iringa,
Yeah.
Yeah.
basi hata sisi wa Makambako kuisema Makambako hivi pase ingekuwa ngumu. Lazima tungekuwa tunasema sisi ni wa Iringa.
Ilikuwa ngumu. Wa Iringa ya.
Kwa ili mtu atu kama shavu
Kwa hiyo ina effect kuigawanya ile ina effect chanya hasi.
chanya kwetu sisi ni chanya kwa sababu sisi tunapiga kazi.
Hawa wanufaika.
Yani sisi tunapiga kazi.
wanufaikaji Makambako,
Hao wanufaika.
Sisi ni wale wachache.
Au sio bana?
Kwa ndio wanufaika, kwa hiyo kwa wao kama washangilia hivi.
Yeah.
Yes, ika hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Njombe mnashangilia. Watu wa Iringa washangilie.
Tuko vizuri.
Akina sisi yani sisi tunaona like oh, kwa nini isiwe tu moja?
Wana
Na sijui ni kwa nini, yani sijajua kimetokea nini kwa hao rappers, hata waimbaji pia wa Iringa.
Yeah.
Sijajua kimetokea, labda ni production zimekuwa chache Iringa kule.
No, wasanii wengi sijajua shida nini.
msiwajibie wasanii.
Ah, nasema kwa sasa sinatokea kule.
Kwa basi tufanye kwamba
Mimi sinatokea kule.
Tua.
tuwatafute wasanii wenyewe.
Wasanii wengi.
ni ile ambavyo jinsi ya kumatch. Ndio maana baadaye ukiachana na mama lazima utatafuta mpenzi. Na hata binti naye akiachana na baba atatafuta mwanaume. Kwa hiyo yani nahisi connection hiyo ndo inayosababisha watoto wa kiume wawe mama's favorite na wa kike wawe daddy's favorite.
Hebu rudi hapo. Connection ya mama akiacha.
Yani wakati tunakuwa, yani kwa sababu tayari mimi si wa kiume, kwa hiyo the way ambavyo nakuwa nafundishwa kiume na mshua inakuwa haiko kwenye njia rafiki.
Yeah.
Zaidi zaidi anataka mimi yeye ni mreflect yeye, ndo hata mama kwa binti wa kike.
Ni command.
Lakini maelezo ambayo mimi mama anakuwa ananipa ni tofauti, yani ni tofauti na anavyokuwa ananipa baba, na yeye mama maza direct anakuwa rafiki yangu kama baba atakavyokuwa rafiki wa mwanamke, yani mtoto wa kike. Na ambayo sasa hapo hiyo inaenda mpaka tukishaachana na wazazi tunaanza kutafuta baba au mama mbadala wake. Ndio maana hapo ndo tunaenda huko unatafuta mpenzi ili uendelee kuwa na hiyo connection uende mbele. Yeah. Japo wanadai malezi yote ya baba na mama ni stahiki ya mtoto.
Oh.
Yeah.
Ndio maana kwa watoto wa kike rafiki yao mkubwa ni baba.
Ndio.
Alafu watoto wa kiume rafiki yao mkubwa ni mama, au sio?
Mama. Yeah.
Shika usiku mchana bila weekend, pia natamani nachofanya kwako kinga display. Don't give a damn about what they say. Kwa walimwengu kuna ushujaa tu, wasije kukuchanganya your mindset, maana kila picha wana caption na nani jiji linanipumbaza, nazidi kukombea mama usife wala usije mix page, ukiache zote tafsiri fake mama na kumistake I'm after your forgiveness and mara napo mistake on this stage na.
Yeah.
So hii ngoma yako mzee umededicate kwa bi mkubwa katika engo gani? Ama hujamwimbia tu bi mkubwa?
Hiyo inaenda all over kwa bi mkubwa wote, lakini especially single mothers.
Kina mama wote.
Kwa sababu mimi mazangu ni single mother.
Okay.
Na hiyo ya single mother haikuja tu from nowhere, alidecide mwenyewe. Kwa sababu maza mimi mshua wakati anafariki, mimi nilikuwa mtoto mdogo, rest in peace.
Yeah.
Alikuwa ni binti, tuseme mwanamke wa miaka 31 ambaye ni bado ni binti.
Yeah, bado binti ya.
Kwa angeamua kudecide kuolewa tena na kuendelea siku tuletea na baba mwingine, ilikuwa ni yeye sasa. Lakini akaona hizi mbanga zinavyoenda hapa, watoto hawa tutachanganyana, na tulikuwa tuko wanne tayari. Kwa from there hata hiyo kazi ya serikali aliyokuwa nayo akaona hii itanichanganya, akaamua kuweka pembeni kwanza.
Akacheki namna ya kufanya biashara ambayo anataka kipato cha haraka sasa, si unajua zile, ili watoto wote wanne waende shule, na mimi ndo niko mbioni, mshua anafariki, mimi ndo kama mwakani au mwaka unaofuata natakiwa nianze shule.
Yeah.
Kwa mother akacheza hapo, ni mpaka sasa hivi tuko hapa. Yeye tuko naye tu, yeye hatujawahi kuona baba mwingine, mimi sijawahi kumuona mdogo wangu wala vitu vingine, yani kwa big up sana.
Ni mtu mmoja peke yako yani kwenu? Yaani kwenu uko peke yako?
Tuko wanne.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
So hii ni kama vile shukrani kwa bi mkubwa. Ama ushawahi kutoa pia ngoma nyingine nyuma za mama?
Zitafuata, lakini hii ndio nimeanza nayo kwa sababu kwenye theory tu ya kawaida watu wengi wao wanasema tu nampenda mama, lakini wengine vifata mkumbo kama hivyo, hata hususan watoto wa kike na watu wengine, lakini deep down waga sisi tuna disappoint sana mama zetu, lakini kui acknowledge hiyo huwa hatutaki. Kwa hata kwenye track humu mimi nilichokisema kwamba wao wanaochoma picha kuna vingine ni kweli, vingine sio kweli, lakini kwenye ambako ni sio kweli ignore, lakini ambako ni kweli wewe nisamee tu. Kikubwa naomba tu uendelee kuniombea niende mbele, mwisho wa siku mambo yawe safi. Then verse 2 nikaenda typical kuelezea the power of single mothers na kumsifia mother alivyo hustle mpaka alipofika. Yeah.
This SMS to my mama. Mama. This SMS to my mama. This SMS to my mama. SMS to my mama. Yeah, mama. Yeah. Let me explain the power of single mother parent. Mzazi mlezi mama, kwenye mingo nimemtarget wa pili baada ya kwanza leko juu anayetu direct namtaja kila mara yene nuru ataiwe night. I really love and respect you mama, ukiacha kikipaji kugan nimekuwa respectful sana nani God who can bless you mama, tangu mchanga umenifadhi kwa uzazi uliokuwa painful sana. Sijakutenga baba huko uliko, rest in peace. Uliniacha kabla hivi nilivyo, sijui hata nini ukamwacha mama, mimi na brother sister wawili na kukata tamaa hadi kwa hapa haikuwa rahisi.
Kiss Collabo, Kiss Collabo, Kiss Collabo.
This SMS to my mama. This SMS to my mama.
Sawa sawa. Ukimya kutokana na nini mzee wangu? Ama ulikuwa unatoa track ukiwa Makambako?
Hapana. Lakini kuna wimbi tu lipo. Mimi nashukuru sana Kiss FM na kushukuru Abbas
Nimekusumbua sana mzee wangu.
na timu yako.
Niko Makambako bwana, niko Makambako.
Wewe ni sababu ya mimi pia kurudi mjini kwa sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa hatuwezi kufanya nikiwa kule.
Kabisa.
Na bahati mbaya zaidi sio kwamba nilikuwa tu kule moja kwa moja.
Mimi bwana, Nishamkatalia sana interview za simu mwanangu TGWAN. Wanafanya kwa simu ba wewe tulia, ukija mjini tutafanya interview.
Tutafanya, Ndio, ndio.
Tufanye kwa simu.
Na kilicho kuwepo sio kwamba sikuwepo, but kulikuwa kuna wimbi tu kidogo kuhusiana na mziki wa rap na hip hop kwenye hizi media zetu na sehemu zingine.